Siku hali ilivyoanza, mvua haikunyesha huku kwetu, ilinyesha maeneo mengine huko. Sasa changamoto tuliokuja kuipata ni kwenye hili daraja la hapa Mto Nzovu liliziba, matakataka yalikuwa mengi, kwa maji yalianza kurudi kutafuta njia, yakarudi kwenye makazi ya watu. Kama mnavyoona, nyumba imebomoka, vitu vingi kupotea, vyombo, magodoro, madaftari ya watoto, nguo za shule za watoto, vyakula, majiko, yani ndo hali halisi. Tunaomba watusaidie hilo daraja kulikamilisha haraka, kwa sababu hilo ndo chanzo kikubwa cha haya mafuriko. Watusaidie kulikamilisha hilo daraja. Pia kama tutashukuru kama endapo watatusaidia pia kwa ajili ya watoto wetu wa shule pamoja na vyakula.
Saa 8 usiku. Wanakufa nini na maji? Hey, basi ngoja niamke. Kuamka mimi nakuta natumbukia wapi? Kwenye maji. Ha? Vitu vinaelea. Natoka sebuleni, yani hakuna pa kukanyaga. Baba inuka, watoto inukeni, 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 tunakuta hapa nje pamefurika. Kwa hiyo hapa mimi hakuna nilichokota kizuri, vyote vimeloa taka taka. Mito ya kochi nimekuta imetoka kwenye miti na ile iko juu.
Pole mamangu.
Pale JKT njia ya kwenda hivi ilikuwa ile korongo inatusaidia sana wana Nzovu. Ilikuwa inatutesa toka ametokoa lile na mifereji akafanya ndio kupumzika. Saizi wameanza kutengeneza barabara, ndio maana mafuriko haya yanaelekea, hamna sehemu ya kukimbilia.
Maji ya kukimbilia. Sawa.
Baba, tunashukuru kwa kuja kutuona.
Ngupiliki.
Matandiko yameenda na maji, tunafanyaje sasa?
Sasa sawa.
Tuna watoto kama hawa hapa, tunalaleje nao leo?
Mambo hayo ya sehemu ya kulala, chakula atakuja.
Hali bwana, yani ilikuwa mbaya sana yani. Kwa mahindi ndani humu, maharage yote imeondoka na mafuriko.
Maji haya yani ni hatari.
Unaona?
Unaona hivi?
Alifikia humu.
Sasa yaani tunachoshukuru Mungu watu hawajapoteza maisha.
Unaona?
Yani bora alikuja mchana watu walipona, lakini ingetokea usiku
Ishapoa.
Ilikuwa ni hali mbaya.
tungepoteza watu wengi.
Jumapili mimi ilidondoka kule ukuta. Sasa leo Jumapili tena ndio hiyo imedondoka ukuta, jirani yangu imedondoka huko, ndio hivyo maji ndani ni kuchota tu maji.
Sisi leo tulikaa kikao mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na wataalamu wote.
Sawa sawa.
Kwa tulichokubaliana wote kwa pamoja, timu ya mkoa tuje hapa tuone hali ilivyo na tuchukue hatua za dharura za muda mfupi na za muda mrefu.
Asante. Sawa sawa. Sawa sawa.
Za muda mfupi ni kuangalia wakati mvua inaendelea kunyesha nini lifanyike ili msiendelee kupata athari. Hatua ya pili ni kusurvey upya huu mtaro wa maji. Je, unatosheleza kubeba ya maji toka kule juu?
Sawa sawa.
Uangaliwe upya, je, uchimbwe zaidi kwenda chini na uongezwe kingo ili maji yote yaweze kuingia na kwenda mtoni.
Yaani kwa kweli ni kweli kabisa.
Hiyo itafanyika na wataalamu. Hilo ni jambo la muda mrefu, lakini la muda mfupi ni kuhakikisha maeneo yote ambayo kingo zimevunjika zirudishiwe zilivyokuwa, lakini na kuhakikisha kuzibua zile sehemu zote ambazo zimezibwa.
Ni kweli.
Kule juu kuna mitaro imezibwa na makorongo na magogo.
Kwa kweli. Sawa sawa.
Wataalamu hawa wana timu zao, itapita leo hii.
Nashukuru kwa kweli.
Umeelewa?
Nashukuru kwa kweli.
Kwa hiyo muwe na imani hiyo.
Nashukuru.
Lakini tunaloomba, ombi letu wananchi, kipindi hichi ukiona kwamba athari inakuja, basi muombe hifadhi maeneo mengine ili isije kaja mvua mkakuta tena mko ndani.
Kwa kweli.
Lakini la tatu, mjiepushe pia sana na magonjwa, maana mafuriko yakija yanakuja na magonjwa ya vipindupindu. Sasa hilo na lenyewe linataka kuchukua tahadhari kubwa, ili tusije tukawa tunaokoa mambo ya mafuriko yakatukuta tena na magonjwa milipuko.
Na malazi mengine.
Hilo jambo la msingi sana. Lakini niwaambieni, serikali ambayo iko chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan na mimi mbunge wenu, tupo kuhakikisha kwamba wananchi wapate shida.
Nashukuru.
Ninawahakikishia, tumepita hapa, mtaona hatua zitakazochukuliwa.